Simba.
Mchezo ulikuwa kwetu haukuwa rafiki sana kwa sababu kwanza tactically first half kidogo tuliweza kunani, lakini ikaja second half nafikiri tulipotea, tukakosa kujiamini, basi tukawapa mchezo Simba na tulikuwa tuadhibiwe zaidi ya hicho. Kikubwa Simba leo walikuwa wako vizuri, wamecheza vizuri na wametuadhibu, na ilikuwa watuadhibu zaidi hapo.
Makosa yenu yalikuwa wapi leo?
Basi tu vijana walikosa kujiamini kwa sababu tunapata mipira ya kufanya transition lakini wanapoteza. Umeona eh? Kwa sababu ukicheza na timu kama hizi umeona tuko tunasubiria sehemu, ukikamata mpira ukishaanza transition mkipoteza ina maana inageuka inakuwa kwenu. Kwa hiyo ndio vitu hivyo vidogo vidogo.
Mwalimu, kabla ya mchezo ulisema tofauti na Benchika ilikuwa ni rangi tu. Imebaki hivyo hivyo.
Sasa hayo tuyaache. Umeona?
Chana hilo swali. Chana hilo swali.
Tuachane hayo maswali.
Swali jingine, swali jingine Meki, Meki.
Sawa?
Swali jingine, swali jingine.
Kocha, kuna baadhi ya wachezaji tumeona kwenye kikosi chako ambao ni wachezaji chipukizi, jezi namba 54 Samuel Dida, jezi namba 51 Saidi Saidi, wachezaji ambao wamefanya vizuri sana kwenye mchezo wa leo.
Na 51.
Ni mwendelezo wa kocha Meki kuwapa nafasi vijana wadogo na kuonyesha vipaji.
Wale ni mwendelezo. Mimi nilivyotoka Kambiaso kwenda Kagera nilikwenda na wale vijana wawili. Kwa hiyo wale vijana nimetoka nao Kambiaso ndio nimekwenda nao Kagera. Na ndio wao nawapa nafasi, nafikiri wanaonesha utofauti.
Swali la mwisho. Swali la mwisho kama lipo.
Coach, kwa mwendelezo huu vipi, unafurahishwa na kiwango cha timu yako mpaka sasa, mwenendo mzima?
Unajua hii ni ligi. Ligi hata ukicheza vizuri, ucheza vibaya lakini upate nini? Matokeo, upate alama. Sasa unaweza ukacheza vizuri usipate alama, lakini unaweza ukacheza vibaya ukapata nini? Ukapata alama. Kwa hiyo kikubwa ni tunarudi tunajipanga, tunajua tuna michezo mitatu, nayo pia ni migumu, sio rahisi. Tunaenda kucheza na Azam, tunacheza na Yanga, tunacheza na Singida. Kwa hiyo sio mechi rahisi. Lakini kwa sababu tumeona hapa kuna vitu vya kuvifanyia kazi, ndio kazi yetu walimu na ndio maana tupo.
Asante mwalimu.
Sawa sawa.